Ndio maana sasa hivi we Young Africans tunakwenda kwenye mfumo wa mabadiliko ya mfumo ya uendeshaji. Kwa hiyo Cabeça Antonio Domingos Pinto ambaye alikuja kufanya maongezi ya awali, kufanya makubaliano ya awali, kuona atakapokaa, ofisi atakayotumia, mshahara atakaolipwa na namna ambavyo hili jambo tunakwenda kulifanya. Na jambo hili liko chini ya kamati ya mabadiliko, ila ndani ya kamati ya mabadiliko kuna department ambayo Antonio Cabeça Domingos Pinto ndo anaingiamo na atakuwemo humo kuhusiana na hiyo project ya mabadiliko. Kwa hiyo lazima tujue anayekuja kubadilisha ni nani, ana uwezo gani, kafanya kipi. Senior advisor must be pro katika hiyo sehemu anakwenda kui advice. Kwa hiyo tumemchagua yeye, na wanayanga hili mulijue kabisa kwamba utayari wenu, utu wenu, thamani yenu ndio utakayofanya brandi yenu. Wanayanga, vimbeni. Tumeanza kufanya mabadiliko madogo kwenye timu, mnaona timu inaachia sasa hivi, timu inacheza. Hata tukifungwa mliweza kupiga makofi, tumpigwa tatu dhidi ya Kagera Sugar, lakini tuka appreciate kwamba football. Lakini sasa watu wameona kabisa timu inacheza kwa ufundi mkubwa na inacheza kwa speed.